Jo Migori untie. Fwauru badu e yamo kama kurwako rais marwa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Haya, haya. Mheshimiwa Rais, karibu sana Migori. Mimi nimetoka Homa Bay na salamu ya Homa Bay, na tunangoja kesho kukukaribisha kule Homa Bay. Lakini jambo ambayo nilikuwa nataka kusema ndiyo nikuambia asante sana. Tangu uhuru wa nchi hii ya Kenya, hakuna wakati hata mmoja mtu kutoka jamii hii amekaa katika ile kiti ya National Treasury. Kwa hivyo ni historia kwamba Mbadi leo amekuja hapa kama Cabinet Secretary wa National Treasury na Opiyo Wandayi wa Energy. Ni mzuri ama si mzuri? Jothurwa ber koso ok ber? Mheshimiwa Rais, nikimalizia, wakati uliniona mwisho nilikuwa mtu tuo pasohia, lakini leo mimi nimekuja kama chairman ya chama kubwa zaidi kwa nchi ya Kenya, inaitwa ODM. Hiyo chama kubwa zaidi South of Sahara na North of River Limpopo. Hata wewe ulikuwa member na wao wengine wako member. Wewe umetufanyia mzuri. Sisi tuko chini ya baba pale Raila Amolo Odinga. Umetufanyia vizuri kwa sababu umetutolea ile siasa tulikuwa tumeambiwa wa shareholders. Tulikuwa tumeshtuka sana tukajificha, lakini umetutoa ukasema uunganishe nchi nzima. Asante sana, Mungu akubariki na akae na wewe. Wafwauru ne jatelo kuom riwo wa erokamano.
Kutoka kule Murang'a anaitwa Kang'ata wa Barua.
Nyasaye ber. Haya basi, nimetoka kule mkoa wa kati kule mlima na nimeleta salamu. Mumepata salamu? Sisi kama wananchi wa Kenya tunataka maendeleo, tunataka mambo ya stima, mambo ya barabara, hatutaki ukabila hapa Kenya. Kweli sawa? Na sisi tutashikilia maendeleo, tupiganie kuensure kila Mkenya awe ametoka Lake Victoria, ametoka Mount Kenya ama Coast, amepata maendeleo, kwani hiyo ndiyo haki yako. Hapo sawa? Na sisi tutashikamana tukiwa Wakenya wote, tutengeneze Kenya, tuipeleke mbele. Asanti, Mungu ambariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi unanijua nilikuwa mpinzani yako sana hapa Migori. Lakini leo hii kwa vile unatembea na baba, sisi tutakuwa nyuma yako. Lakini next time tunataka kuja Suna West, tunataka Migori University na barabara ya Kababu Pinyoye. Asanteni sana na Mungu awabariki.